Msikilizaji, hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu pendwa kabisa inayokwenda kwa jina la My Work, yaani kazi yangu. Lakini kama unakumbuka sehemu ya kwanza ilipoishia ni pale ambapo mdogo mtu wamepoteana na baada ya kaka kumwambia mdogo wake wapite barabara tofauti halafu watakutana baadaye. Mdogo mtu anapotea. Basi ilikuwaje? Ni kwamba tu utege sikio lako kusikiliza nini ambacho kilijiri katika simulizi hii yetu pendwa, hadithi nzuri kabisa, kitabu chetu kizuri hichi kinachokwenda kwa jina la My Work. Lakini bila kusahau msimuliaji wako, mimi ni Trishi. Karibu. Asubuhi Clemens aliamshwa na simu ilikuwa inaita, na ndipo alipofungua macho yake kiuchovu na kuitizama namba ni mpya, lakini alikuwa anaifahamu. Alipokea. Umeshaenda? Aliuliza mtu huyo aliyempigia simu. Sijaenda. Jana usiku nimebanwa na majukumu mazito ya kuhakikisha kikosi kinakaa sawa, lakini ndio maana nimechelewa kuamka. Haraka wafanye kitu kinachoeleweka hapo. Sawa mheshimiwa. Alimpigia simu alikata simu. Ndipo Clay akaamka na kuanza kutafuta mswaki ulipo. Nje ya chumba chake alisikia kelele, na kelele zile zilikuwa za Debora akiwa anagombana na mwanaume mmoja huko wakitembea, maana pale walikuwa wakipita watu. Ina maana unatakaje sasa? Debora aliuliza. Wewe huelewi au? Mwanaume wake aliuliza naye. Siwezi nikakupa unachokitaka, alisema binti yule. Yaani mimi nikutumie pesa zangu halafu wewe uninyime? Mwanaume yule aliuliza. Debora akajibu, ndio sitaki, kwani pesa zako nilikuomba unitumie? Hivi wanaume mkoje? Ukituma 10,000 unataka yaani kitumbua. Wewe una akili kweli? Aliuliza mwanamke huyo huku Clay anasikia yote ndani, lakini hajajua kama ni Debora. Unamwambia nani hana akili? Yaani unamwambia nani kwamba hana akili? Aliuliza mwanaume yule. Wewe hapo una akili, alisema binti. Majirani wameshaja. Mara alipata kibao cha maana katika shavu. Pa! Kibao kililia mpaka Clay akashtuka na kushika moyo wake chumbani kwake. Akatamani atoke lakini akavumilia. Unanipiga mimi? Binti aliuliza huku akimkwida jamaa shingoni, lakini alipokea kibao kingine. Pa! Kililia kwa nguvu kama baruti. Ndipo binti akalia kwa uchungu. Mama, umeniumiza mwanaume. Unanipiga kisa 10,000. Mimi? Alisema mtoto wa kike na kumpiga magoti chini kwa maumivu sana. Shenzi, Clay alisema kwa hasira na kuwahi mlangoni. Akazungusha funguo haraka na kufungua mlango akatoka. Aliwachambua wapambe wachache na kuingia ulingoni. Akamrukia yule mwanaume kwa hasira, akamchapa kichwa kama Rio Mysterio na kurudi nyuma, lakini yule mshikaji akapepesuka na kugonga mgongo chini pu. Akapiga kelele za maumivu. We fala, unampiga udemu, unajua thamani ya mwanamke fala? Aliuliza kwa hasira huku akimsogelea na kumshika. Akaanza kumshindilia ngumi za shingoni za kutosha. Halafu akamwachia na tusi juu. Fala mkubwa wewe, alisema na kurudi nyuma akamshika binti na kumnyanyua akamtizama Debora. Debora, alisema mtaalamu baada ya kuona ile sura. Abe, binti aliitika. Kumbe ndo anakupiga, alisema Clay. Ndio, ananionea sana, yani sina furaha, binti alijibu. Clay akauliza, kwani anakudai shilingi ngapi? Binti akajibu, anadai shilingi 10,000. Haya, pole sana. Yaani anakupiga kisa 10,000? Mwanaume mzima, alisema kwa hasira na kuingia ndani. Akaenda akatoa noti kama 5 hivi za 5,000 5, alafu akamrudishia mbili jamaa kwa dharau. Basi jamaa alitoa noti kama 5 hivi za 5,000 5, halafu akamrushia mbili jamaa kwa dharau sana. Shika hiyo hapo 10,000 yako fala wewe. Unampiga mwanamke kisa 10,000? Alisema mtaalamu na kumrushia nyingine mbili. Halafu na hiyo shika nyingine upate nauli ya kwenda home. Yule kijana aliinuka na kuongea, poa, lakini nitamtafuta, alisema. Lakini Clay alipotishia kumfuata jamaa yule alitoka kwa kasi ya 120. Watu wote walicheka.
Clemence aliwapita watu na kuingia chumbani kwake, akaendelea na kazi ya kuweka dawa kwenye mswaki wake ili akaswaki. Ghafla mlango wake ulisukumwa na alikuwa ni mtoto wa kike. Alikuwa anaingia ndani tena bila uoga. Aliketi kwenye godoro la jamaa halafu akawa analia kwa kwikwi. Binti huyo baada ya kucheza kichapo kutoka kwa mwanaume wake yule wa huko nje. Clemence alimtizama kwa huruma halafu akampa sentensi. Akaambia, kwa kusaidia haimaanishi nimekuruhusu kuingia huku ndani, alisema mtaalamu. Lakini binti aliendelea kulia. Ndo jamaa akasema, umenisikia lakini? Aliuliza. Debora alinyanyua uso na kumtizama eti, alisema huku machozi yakimtoka. Naomba ukae nikuulize swali, alisema binti. Hapana, nina haraka, kuna sehemu nawahi. Binti akasema, kaa kidogo tu. Clemence hakukataa, hakutaka kubishana naye sana. Aliketi kwenye ndoo akawa anamtizama huku anamsikiliza kwa makini. Hivi kwa nini unanichukia hivi? Binti aliuliza. Mimi sikuchukii, ila sitaki kuwa karibu na wewe, alisema Clay. Anyways, ninajua kwa nini unanichukia kiasi hiki. Ni kwa sababu nimekondeana, ila naomba unielewe. Mwanamke aliye na afya kama ya kwangu, maana yake amekosa matunzo. Clemence aliuliza kwa mshtuko. Unashtuka nini? Niko kwenye mateso makubwa sana. Sina furaha. Ila mbona nikipata mtu wa kunifariji mimi nitakuwa bonge. Wewe huyo. Kwanza una maana gani? Au unanitaka eh? Aliuliza huku akimwangalia kwa dharau. Unadharau sana. Sijui Clemence, sijui nani. Sijui, lakini mimi sikutaki kimapenzi kama unavyodhani wewe. Mimi nataka nikupe mchongo wa hela ambao utakufanya wewe uwe na maisha mazuri, kitanda na godoro, TV na sofa, alisema kwa kujiamini na kuinuka binti. Hivyo tu. Vyote nikiamua kuwa navyo. Vyote leo leo nitakuwa navyo. Ila tu nina sababu zangu za msingi. Wewe huna kazi, unakaa tu bisho mwingi hapa nchini. Unafikiri maisha yanaendaga hivyo? Aliuliza kwa hasira mtoto wa kike. Ondoka ndani kwangu au useme unachotaka, alisema Clay. Nataka hela ya kula, binti alisema. Kama nani? Siwezi mhudumia mwanamke ambaye sio wa kwangu. Mimi pia ni mwanamke, ninaweza kuwa wako pia, alisema binti kwa kujiamini. Jamaa akashangaa. Hivi una nini lakini? Hivi una nini lakini? Debora, mimi sikutaki. Sikutaki, sikutaki. Acha kujipendekeza. Haya, sorry rafiki yangu. Umenisaidia. Samahani, sio kwamba nakupenda. Hapana. Ila nina stress na siku moja nitakuelezea stress nilizonazo. Na naamini utanielewa. Haya basi niache kidogo nikaoge, kuna sehemu naenda. Mbali? Au tunaweza kwenda wote? Binti aliuliza. Ni mbali, ni nje ya mkoa, nitarudi saa 12 jioni. Sawa, bye, alisema binti na kuinuka akaelekea mlangoni. Clay alimhurumia akatoa 5,000 na kumuita, akaambia shika hiyo ukanywe supu, alisema mwanaume huyo. Binti aligeuka na kuipokea ile shilingi 5,000 alafu akatoka huko akimshukuru. Asante. Clemence alitikisa kichwa na kuongea peke yake. Duh, mwaka huu nitakoma, alisema huku akichukua simu juu ya godoro na kusoma message. NS Haika Lodge, plate number T 231 CDC. Alisoma akaielewa kinachoendelea yote, akachukua ndoo na mswaki akatoka akiwa na swaki. Alikwenda kuoga. Baada ya kuoga alirudi ndani akavaa vizuri, halafu akatoka na kufunga mlango. Hakuchukua muda mrefu, alikwenda mpaka katika kituo cha bodaboda, akapanda pikipiki na kupelekwa hadi Haika Lodge. Alimpa bodaboda na kuzunguka katika parking ya magari, akawa anatafuta gari fulani hivi. Alisogea mpaka kwenye gari lile, akafungua na kuzama ndani ya gari. Kulikuwa na ufunguo pamoja na burungutu la pesa nyingi zaidi ya milioni 50. Aliosha gari na kuchukua hatua kuondoka katika eneo lile, akashika barabara kuelekea jijini Arusha. Mtaalamu alipofika Arusha, alikwenda katika benki moja na kuweka fedha katika akaunti za vijana wake alizotumiwa siku ya jana yake baada ya kupigwa kwa tukio kuu katika msitu ule.
Alipomaliza alipanda gari yake na kuanza kutiririka kuelekea njia kuu ya Kia, huku akiwaza, hivi huku sina demu? Alijiuliza na kuchukua simu yake, akawa anaitizama na kuwaza, nina gari leo, ningepaswa ni enjoy sana, alisema kwa sauti ndogo. Alafu akachukua simu na kujaribu kumpigia mwanamke mmoja. Alimwandika Manka, lakini namba haikupatikana. Kijana alizidi kuendesha gari mpaka alipofika Kia. Akakutana na mtu mmoja, wakaongea, alafu yeye akaondoka na kurudi jijini Arusha tena. Ilipofika mida saa 11 jioni, Clay alishika njia akaelekea Babati. Ndipo alipofika katika eneo moja ujenzi wa barabara ulikuwa ukiendelea. So foleni ya magari kidogo ilikuwepo kwa sababu ya magari yanayohusiana na utengenezaji barabara kusimama njiani kabisa. Simu ya Clay iliita na alikuwa anapiga simu Mama Ramson. Ikabidi Clay apokee. Mama Ramson, vipi hali yako kipenzi changu? Matola. Safi, vipi? Clay aliongea kwa wasiwasi, maana yule alikuwa ni mke wa mtu. Poa tu, nimesema nikupigie sasa hivi maana kesho nataka nije kwako asubuhi na mapema, maana nimemisi hiyo kitu, alisema mwanamke huyu. Lakini ghafla simu ya Clay ilikwapuliwa kutoka sikioni kupitia dirisha la gari yake. We, simu yangu, alisema kwa mshtuko, huku akichungulia nje ya gari, lakini hakujua nani akaichukua simu yake. Kilichomshangaza zaidi, pale nje kulikuwa na maaskari na mafundi barabara tu, yani hakuelewa imekaje kaje mpaka simu ikachukuliwa. Ilibidi mpaka apake gari pembeni na kushuka, halafu akatizama nani aliyempokonya simu, lakini alishangaa kila mtu yuko busy na mambo yake, halafu ni maaskari na wajenzi wa barabara tu. Alishangaa sana huku akigeuza macho, kila aliyemtizama yuko busy na mambo yake. Hakuna mwenye dalili ya kumwibia kabisa. Kijana alianza kujicheka na kurudi kwenye gari, halafu akafunga mlango na kuegemea kwenye usukani. Da, kuna uwezo waliosomea dadake, alisema kwa sauti ndogo na kuwasha gari. Akatia gari na kuondoka, akatia gia na kuondoka. Alifika mbele muda wote alikuwa akiwazia simu yake. Alifika mbele muda wote alikuwa akiwaza simu yake. Sasa vitu vyote vilivyokuwa kule ina maana vimepotea, mbaya zaidi laini zangu, alisema na kupiga usukani kwa hasira, alafu akaondoka mazima kuelekea Babati. Hakupita muda alirudisha gari pale alipokuwa ameikuta asubuhi. Akaiacha na kuondoka zake mpaka mtaa alikokuwa akiishi. Alifungua mlango akajilaza akiwa na hasira sana, huku akitukana matusi mengi tu. Lakini katika upande mwingine, kwenye baa moja alikuwa ameketi Debora pamoja na yule mwanaume aliyekuwa amempiga asubuhi yake. Wow, asante sana umenisaidia, alisema binti. Unahisi ile trick inaweza kukusaidia chochote katika hiyo kazi yako? Aliuliza kijana huyo alikuwa anaitwa Enoch, jina kama la marehemu babake Clay. Ya, nafikiri angalau leo, kanijibu kistaarabu. Debora. Kijana yule alimuita na kumshika mkono ambao ulikuwa juu ya meza. Aliitika kwa mguno na kunywa juice. Angalia kazi isije ikakufanya ukanisaliti na yule jamaa. Never. Never. Haitawezekana, wala usiwe na hofu. Mimi nafanya haraka haraka tu, maana nimepewa wiki 2 za kukamilisha hii kazi, alisema yule mwanamke. Sawa mpenzi, nakupenda, alisema mtaalamu. Binti akajibu nakupenda pia Enoch. Ilipita ile ikaonyesha kwamba kumbe kitendo cha kuja kumpiga pale nyumbani ilikuwa ni kikazi zaidi na sio vinginevyo. Clay alikuwa amejikunyata kwenye shuka anachezea simu yake ya kazi, kwani kwake ilikuwa imeshapotea tayari. Alitoa taarifa kule kazini, endapo namba yake ikamtafuta mtu yeyote asipokee wala kujibu, kwani ameibiwa simu yake. Alipomaliza alijilaza huku akivuta kumbukumbu ya maisha yake ya utotoni baada ya kupoteana na mdogo wake Jerry. Clay siku alipopoteleana na mdogo wake alitembea kwa muda mrefu sana. Kwa kuwa alikuwa na uelewa zaidi ya mdogo wake, yeye alikuwa na noti moja shilingi 5,000 mfukoni. Enzi hizo ilikuwa kama thamani, yani ilikuwa na thamani kubwa sana. Alipata kula siku ile, lakini usiku alilala katika vichaka bila kujua anaelekea wapi.
Kwa bahati nzuri haikupita siku nyingi sana kuzurula, aliweza kuokotwa na shehe mmoja wa huko Dodoma na kumpeleka kwake akaishi kwa miaka mingi mno bila kumwambia mtu yoyote kwamba alikuwa na mdogo wake mmoja. Clay alipata fursa ya kusomeshwa vizuri mpaka akamaliza chuo kikuu huku akiwa na shahada yake ya IT, yani Bachelor of Arts in Information Technology, ambayo alipata katika chuo kikuu cha Dodoma, yani UDOM. Alipomaliza tu alirudi nyumbani na kuendelea na maisha akiwa kama mtoto wa yule shekha ambaye alikuwa hana mtoto hata mmoja. Baada ya muda mrefu bila ajira, Clay aliamua kumwomba shehe ruksa ya kwenda kutafuta ndugu zake, na alikwenda wakamkana wakidai sio damu yake. Akiwa kule, kwa bahati mbaya, nyumba ya shehe ilipigwa shoti ya umeme ikaungua, na shehe, mkiwa na wafanyakazi wa ndani wote walipoteza maisha. Clay aliendelea kuganga ganga na vibarua mjini Dodoma, lakini bado hali ikawa tete. Alijuta sana. Mimi sina bahati. Nilifiwa na wazazi wangu, leo tena baba mlezi na mama wamekufa. I say, alisema kwa uchungu huku akitizama nyumba iliyoteketea kwa moto. Sina kazi, sina hata mtu wa kunifariji. Ni miaka 3 sasa inakatika hivi hivi, alisema mtaalamu kwa uchungu. Asubuhi na mapema ulinzi uliimarishwa katika eneo ambalo watu wasiojulikana walikuwa wameua maaskari 32. Serikali ilikuwa haiamini hivyo, iliamua kutuma mchanganyiko wa maaskari na wanajeshi. Sasa akiwa maeneo yale, walishangaa kuna kitu kimerushwa mfano wa mshale, lakini kilikuwa na spidi ya hatari. Watu walala chini kwa uoga wakijua ni bomu, lakini lilivyotua wala halikulipuka. Baada ya sekunde kadhaa walinyanyua vichwa vyao na kutizama ni nini, ndipo wagundua kuwa ulikuwa ujumbe tu umetumwa. Kiongozi wao aliufuata ule ujumbe na kuushika, akafungua na kusoma, ondokeni haraka hapo, kama msipotii mtakufa wote. Wote waliingiwa na hofu na kutizamana. Kiongozi hakuamini, ilibidi agawe katika makundi, kila kundi likaenda sehemu yake. Baada ya kama 15, kundi la kiongozi lilivamiwa na waliwaua wanajeshi 4 na askari 5, halafu mmoja wa wauaji akamfuata huku akiwa amevalia kinyago usoni. Tunakuacha hai ili uende ukamweleza rais wenu, awaambie maaskari waache kuua raia, la sivyo tutawaua wote, alisema muuaji huyo. Ila kama hawataacha tutazidi kuwaua mpaka mshangae, alisema muuaji, na kuchukua wauaji wenzake wakaondoka moja kwa moja. Kiongozi wa kikosi kile alijaribu kuwatafuta wenzake, lakini kila mara alikutana na mizoga tu. Alikimbia sana mpaka akarudi mjini na kwenda kutoa taarifa kwa kitetemeka. Hapana, wale sio watu wa kawaida. Akaulizwa kwa nini? Akasema wale ni watu ambao wana mafunzo makubwa na inawezekana ni watu wetu hawa. Huenda wanatuzunguka, alisema kwa uchungu mkubwa. Hata hivyo, muda wao wanalia kupotelewa na wenzao, Clay yeye alikuwa bafuni anaoga huku akiimba. Alihofia hivi kule kwenye simu hakukuwa na taarifa mbaya kweli? Alijiuliza huku akijifuta na taulo, halafu akavaa na kutoka akaenda hadi mlangoni kwake. Kudadadeke, nguo zinazidi kuchafuka tu, alisema na kuingia ndani huku akijifuta kichwani na kuzuia mlango. Akaurudisha nyuma kwa nguvu kwa mguu, halafu ukajifunga. Ndipo akafunua uso wake ulioziba kwa taulo na kutizama ndani ya chumba. Alipotazama juu ya godoro lake alishangaa simu yake iliyoporwa jana nayo ilikuwepo. Alishtuka. Nini? Alijiuliza na kujikodolea mani kuikodolea macho. Iko vile vile alivyoiacha. Alitizama kushoto na kulia kuona kingine kilichobadilika, akashtuka. Naota au? Alijiuliza huku akiongea taratibu. Clay alisogelea ile simu bila kujiamini na kushika, halafu akanyanyua na kuigeuza geuza huku akikagua, ndipo agundua ndio ile ni yenyewe. How comes? How comes this can happen? Alijiuliza na kuiwasha ile simu, maana ilikuwa imezimika. Alipoiwasha iliwaka mpaka mwisho, ilikuwa na chaji 1% tu. Akaguna na kuisogeza kwenye chaji, akaichomeka chaji, alafu akatoa loki na kutizama kama ndo yenyewe. Baada ya kuikagua kwa muda mrefu ndipo alipogundua kwamba hakuna kilichoongezeka wala kupungua. Yaani ilivyokuwa ndivyo hivyo alivyoikuta. Haiwezekani, Mimi naamini hii ni ndoto, alisema huku bado akiwa ameduaa kabisa kijana huyo. Aliamua kuvaa nguo zake vizuri na kuanza kujibu baadhi ya jumbe ambazo alikuwa hajajibu na zilitumwa toka jana. Alipotafakari kwa nini simu ile iibwe mbali na pale kwake halafu iletwe, alipata wasiwasi. Kuna watu wameshaanza kunihisi, alisema kwa sauti ndogo huku akishika tamaa na kuwaza sasa itakuwaje. Alichukua simu ya kanza na kumtumia ujumbe mtu fulani. Simu iliibwa mbali sana na hapa nyumbani. Cha kushangaza, nimekwenda bafuni leo, niliporudi kuoga nikaikuta ndani kwangu. Aliulizwa una uhakika kwamba iliporwa au ni ndoto tu? Akasema nina uhakika. Okay, kuna watu washakuhisi. Jitahidi kukimbia hapo, yani kama kabisa mtaa huo, alisema huyo mtu. Akajibu sawa mkuu. Clay alikata simu na kujiuliza maswali, sasa ni nani? Au ni Deborah? Alijiuliza. Hapana. Yule sio. Aliwaza, lakini laiti angejua. Alijiandaa na kutoka pale getoni, akaenda mpaka hotelini. Alikuwa na njaa sana baada ya kutokula usiku wa jana yake kutokana na stress za kuibiwa simu. Alipofika hotelini aliagiza chakula, akala, lakini bado alikuwa na mawazo tele kichwani mwake. Baada tu ya kula, aliondoka pale hotelini akaenda mpaka katika sehemu moja kulipokuwa kando ya barabara. Kulikuwa na mti mmoja mkubwa uliotia kivuli cha kutosha. Halafu wenyeji walijiegeza viti viwili kama benchi chini ya mti ule, na mara kwa mara walikuwa wakiketi pale kwa wakati wa jua. Siku hiyo kulikuwa hamna mtu mwingine. Clay aliketi peke yake huku akiwa akikumbwa na mawazo ya kutosha. Alishika tamaa huku akiwaza, lakini kwa mbali Deborah alimuona jamaa akiwa ameketi chini ya mti ule. Ikabidi amfuate, maana alimuona kama ana mawazo sana. Binti alipiga hatua kadhaa, akaona hapana. Akarudi nyuma na kwenda dukani akanunua Coca-Cola moja, take away na Sprite moja. Alipomaliza alifuata Clay na kuketi kando yake huku akimtizama na soda akashika mkononi mwake. Clay, alimuita, ndipo Clay akanyanyua uso na kumtizama Deborah. Mambo? Akajibu poa, alisema kwa akimtizama vizuri binti. Binti alitabasamu na kumnyoshea mkono wenye Sprite, lakini Clay aliutizama tu. Clay, chukua. Najua unaipenda sana hii soda. Deborah alimuita na kuipokea ile soda alafu akaitizama. Binti aliitika abe. Akamuuliza umenijulia wapi? Akamuuliza umenijulia wapi? Mbona kila kitu unanijua? Hamna bwana. Niona unakunywa siku ile pale saluni kwa Mosti ndo maana. Haya asante, but mimi ukitaka kunipa kitu cha kula lazima ukitesti kwanza ili nithibitishe ni salama, alisema Clay na kufunua ile soda alafu akampa binti ile anywe. Sasa ninywe alafu wewe unywe. Akati nshati ya mate. Basi sinywe, jimiminie hata mkononi ulambe, alisema Clay. Binti alifanya hivyo alafu akampa na jamaa aliamua kunywa alichopewa na binti kwa mara ya kwanza. Alikunywa lakini bado alizidi kuwaza mambo yake huku kimya kikitawala kama dakika mbili hivi. Unawaza nini Clay? Binti aliuliza. Da, sijui hata. Niambie please, unaumwa? Au kuna mtu kakuudhi? Da, kuna mtu anifuatilia, alisema kwa hasira Clay. Binti akamwambia kivipi? Deborah, mimi haiwezekani niibiwe simu kule karibu na Arusha jana, halafu leo nikute ndani kwangu. Ina make sense kweli hiyo? Wewe? Binti alishtuka. Huyu mtu sijui ananihisi mimi ni mwizi, hata sielewi. Nilimjua anafanya kitu hakuna. Sorry, usiwe na hasira. Mfuatilie taratibu, utamjua tu. Tena ukimjua na mimi nitampiga kwa ajili yako, wewe rafiki yangu. Unaweza kupiga naye. Wow, umecheka kwa sababu nimekufurahisha. Asante sana, alisema binti. Ikabidi Clay ajishtukie. Sijacheka. Umecheka, binti alimtania huku akimsukuma kwa bega lake. Jamaa Akatikisika kidogo. Clay kidogo alipata furaha kwa sababu ya mtoto wa kike yule. Clay, unafanya kazi gani? Binti alimuuliza. Ah, umeanza. Umeanza Uswahili. Kazi unataka kujua nini? Alimfokea. Ah, jamani aishe. Samahani, sina nia mbaya. Basi uishie hapo hapo. Bado hatujawa marafiki kiasi hicho cha kuulizana maswali hayo. Haya, samahani, sitakuuliza tena, binti alisema. Habari zilisambaa katika vyombo vya habari nchi nzima na pia nje ya nchi. Kundi la magaidi nchini Tanzania lililojitokeza ndani ya muda mfupi limeweza kuua maaskari wapatao 71 na wanajeshi 24 katika msitu unaoungana na hifadhi ya taifa ya Tarangire. Aidha, kundi hilo linajidai linafanya hivyo kwa sababu linawatetea wanyonge wanaouawa na polisi nchini humo bila ya kuwa na hatia. Baada ya habari hizo kusambaa, serikali ya Marekani ilitoa tamko kwamba kama serikali ya Tanzania inahitaji msaada juu ya hilo, basi watawasaidia. Mzalendo mmoja nchini Tanzania alitoa tamko katika mtandao wa Twitter na kuandika, Tanzania, msikubali msaada kutoka kwa wazungu, kwani wao wanataka kupata kitu fulani hapa nchini. Tupambane nao sisi wenyewe, hao wanaojiita magaidi, na hatimaye tutawamaliza tu. Ilikuwa ni mshike mshike katika vyombo vya habari, hali iliyozua taharuki katika nchi za watu na kuogopa, watu wakaogopa, hasa waliokuwa mkoa huo wa Manyara. Basi usiku wa saa 7 hivi Clay aliinuka alipokuwa amelala. Alikuwa hajiamini, alijua tayari kuna mtu anamfuatilia na alihisi wanaweza wamuumize kwa wakati huo. Alizima simu yake alafu akatoka nje na kukaa nyuma ya chumba chake sehemu iliyojificha. Akiwa amekaa pale, alimwona mtu akitembea kwa kunyata na kusogea dirishani kwake. Alafu akawa ajitahidi kuchungulia kwa ndani. Mtu aliwasha tochi na kumulika ndani pap, halafu akazima. Hayupo, alisema. Kwa kuwa Clay alikuwa na mafunzo fulani, alisogea sehemu nyingine na kuamua kuchunguza ni nani yule. Alipomtazama vizuri aligundua ni Debora anachunguza pale. Na hapa ni kwamba Debora alikuwa anakichunguza kama usiku huyu mwamba huwa anakuwepo au anakuwa wapi. Clay alishtuka huku akijiuliza, Debora, ajisemea moyoni. Baada ya Clay kumwona binti aliamua kutulia bila kumfuata wala kuongea naye, lakini baada ya hapo Debora aliamua kumulika sehemu tofauti tofauti, ndipo akaondoka moja kwa moja. Alifika mbele na kumkuta mwenzake akiwa anamsubiri mahali. Akamtizama Debora, vipi umemkuta? Mwenzangu hapa moyo wangu unadunda kwa uoga, alisema Debora. Kwa nini moyo unakudunda? Mwenzako nimemulika ndani ya chumba chake, hakuna mtu. Sasa si nikijiachia nikiwa nishapata jibu kwamba hayupo. Nikajiachia. Kuja kuchunguza vizuri, yuko nje amejificha mahali. Sijui kama amenijua lakini. Hatari. Ila yule kijana sidhani kama ni mtu mzuri. Yaani ukienda ndani kwake hukuti kitu chochote, lakini ana pesa nyingi, mimi hata simuelewi elewi. Bado kidogo umalize wiki. Sijui kama utafanikiwa, alisema binti. Ndipo simu ya Debora ilipoita na alikuwa anampigia mkuu wake wa kazi. Vipi? Umeamua kuendelea na kazi au? Asubuhi nimlete mtu mwingine? Mkuu aliuliza. Nitajaribu kumalizia siku hizi 7 za mwanzo. Nikishindwa basi mkuu nitakupa taarifa. Haina neno, mkuu alikata simu yake. Saa 10 usiku Clay aliamka na kuvaa vizuri, halafu akatoka nje ya chumba. Alitembea mpaka eneo fulani na kukuta gari limepaki. Hakusita, alipanda kwenye gari na safari ilianza. Walielekea katika eneo moja la msituni ambapo walikutana na vijana wao ambao walikuwa wakiwaelekeza vitu fulani fulani. Mfadhili wetu kutoka Marekani ameweza kueleza kwamba ataongeza kikosi kitapelekwa mkoani Iringa kwa ajili ya kutishia zaidi mpaka pale watakapokubali kupokea msaada kutoka Marekani. Maana wameonekana wagumu sana katika serikali ya awamu hii. Sawa mkuu, vijana walisema. Kuweni wajanja, lakini kauli yetu mbiu ni kwamba hatuogopi kifo. Nimewambia kuna mtu ananifuatilia, nafikiri ametumwa kutoka mahali. Mkuu, naomba uchunguze katika kituo chenu cha polisi, alisema Clay, maana yule mkuu wao naye alikuwa mmoja wa maaskari kutoka katika jeshi la polisi.
Alikuwa ni msaliti. Sawa. Ila kwangu hamna, ningekuwa nimeshakwambia labda kama katumwa kutoka Dareda au Kateshi, alisema kiongozi wao. Sawa, ila inabidi nihame. Subiri wiki moja halafu utaondoka, alisema mkuu wake wa kazi. Sawa kaka. Baada ya kuongea kwa muda mrefu, yule kiongozi alimrudisha mpaka kwake kisha akaondoka. Saa 2 asubuhi, Clay aliamka na kukusanya nguo chafu zote akazipeleka nje na kuzidondosha chini. Halafu akashika kiuno na kuzitizama. Da, yani sina tabeseni sasa itakuwaje? Alijiuliza na kurudi ndani, akatoka na ndoo yake ndogo. Akachota maji kidogo alafu akaondoka na kwenda dukani kununua sabuni ya unga. Na kipande akaja nazo na kuweka ya unga kwenye maji, halafu akashusha nguo na kuziloweka. Halafu akainuka na kugeuka nyuma. Ndipo alimkuta Debora akiwa amesimama mbele yake. Lakini ndio hivyo, Clay alikuwa ameshajua ni adui yake. Mambo, binti alisema kwa tabasamu huku akimchora, lakini ndio hivyo Clay aliitika kwa kiburi na hata hakuonyesha dalili ya kuchangamka. Binti akajiongeza. Hivyo Clay, nini? Clay aliongea kwa hasira. Yaani mtu akikutembelea usiku haupo au ulienda kumsalimia wifi yangu? Clay aliguna. Nini? Jana usiku wa kuamkia leo nimekutembelea sijakukuta na nilitaka angalau nikuone, maana usingizi mimi sipati kwa sababu yako. Alianza mambo yake yule binti. Acha mambo yako wewe, unanitembelea usiku wa nini? Acha uchawi. Unanifuatilia sana wewe. Unanitilia wasiwasi sasa? Binti aliuliza. Usiku mkoja ufanye nini? Clay aliuliza kwa hasira. Nilikuja nikuone. Kwani ni mbaya mtu kama mimi nikija kulala kwako? Binti aliuliza kwa kujikosha. Wewe, hapana, huwezi kulala hapa. Haya bwana, vipi unataka kufua? Ndio, wewe huoni ama? Debora alimtizama akajua tayari ameshastukiwa. Ikabidi ainame na kuanza kufua nguo za mshikaji kwenye ndoo. Sasa ningekusaidia kwa haraka kama ungekuwa na beseni. Na wewe jamani, mimi sina, nitafua mwenyewe. Acha nikusaidie, usiwe na hasira. Mimi sijakutembelea kwa ubaya usiku. Nitaka angalau nikuone wewe ni rafiki yangu, alisema binti huku akiendelea kufua nguo. Kwa kuwa mtaalamu mwenyewe alihitaji huo msaada wa kufuliwa nguo, basi alitulia akamwacha binti amfulie. Wakati Debora anafua, Clay alikwenda akaketi pale anapolala chumbani. Halafu akawasha simu yake akaanza kuichezea. Debora alipata hasira, hasa mtu unampa msaada alafu anakuachia mwenyewe. Ikabidi amfuate chumbani, hivyo akasogea mlangoni na kutizama ndani, jamaa kalala anachezea simu kwa kitabasamu kwa hisia. Alikumbuka tukio moja mtoto wa kike. Siku Clemence anapokunywa simu pale kwenye gari, alikuwa ampokonya alikuwa ni yeye, lakini hakujua maana binti alivaa sare za askari na maaskari walikuwa wengi. Mbaya zaidi, alifunika kichwa kwa kofia halafu akampa kisogo huku akijifanya yuko busy na mambo yake. Baada ya kuchukua ile simu, alipeleka moja kwa moja kwa mkuu wa kazi. Hata hivyo hakuruhusu ijifunge kwa ufunguo, hivyo alifanya kuipeleka moja kwa moja. Mkuu alikagua hadi akaridhika, alafu akampa binti. Hii simu ni ya moto, alisema mkuu. Moto kivipi? Debora aliuliza. Kwa kijana ni hatari, ana wanawake kama 30 hivi. Ilibidi binti azifungue zile message alizokuwa akichati na wanawake, ndipo akachoka. Kwa kweli hii simu ni ya moto, alijisemea moyoni. Sasa kulingana na hii kumbukumbu, kila mara alipokuwa akimtizama aliona kabisa anachati na wanawake. Alitabasamu na kusogea nyuma, anataka kuondoka, lakini mtaalamu alimuita. Debora, alisema, na Debora alishtuka na kumgeukia. Akaitika, abe, mbona unaniangalia huku unawaza? Amna, sasa unakaa huku ndani unachia mwenyewe nguo. Wewe malizia twende tukale, nina njaa. Really? Ndio. Binti Debora alitoka haraka na kuendelea kufua nguo za mwanaume huyo kwa mara ya kwanza. Baada tu ya kufua aliondoka. Njiani walianza kutaniana. Naogopa kutembea na wewe njiani, binti alisema hivyo. Bro akauliza kwa nini? Yaani wewe ni handsome, wanawake wote wazuri wanakutizama, lakini mimi nahisi na kuharibia soko, maana mimi sio mzuri.
Usijali, mimi mwenyewe nafurahi kwani siwataki watakuja kuniua. Eh? Binti aliuliza kwa mshtuko. Kwa hiyo mimi ni mbaya? Sisema ni mbaya ila ndio hivyo. Bana, utajua mwenyewe utakavyoelewa. Haya, najua unanidharau sana Clay, ila kiukweli napenda kuwa na rafiki kama wewe. Lakini ndio hivyo, unadharau sana. Nahisi una wanawake wengi sana, ndio maana unadharau. Ni kweli ninao wengi sana na nataka niongeze maana mimi sitoa kabisa. Sawa Clay, ila wewe una kazi gani hapa mjini? Wewe mjinga nini? Una masuala ya kitoto? Au kisa unaona mimi kitu kule ndani ka? Mbona una hasira hivi? Si unisikilize lakini kwanza. Kwenda, sidhani kama vile unanifulia nguo ukahisi ndo nimeshakupenda. Alisema kwa hasira. Sawa, asante na kwaheri. Binti aligairi suala la kwenda kula hotelini na Clay. Ikabidi arudi aende kwake tu huku akilia, maana sio kwa dharau alizokuwa nazo jamaa. Ilipofika jioni, katika simu ya Clay iliingia SMS kutoka kwa Josephine. Hello. Hello, habari? Clay alijibu. Safi, za kunisusa? Hamna, sijakususa wala. Mambo mengi tu. Sawa, uko wapi? Maana nimemisi kukuona nani? Akamwambia niko geto kwangu. Je, nikusalimie? Aliuliza binti huyo, lakini Clay alipofikiria geto kwake kulivyo ilibidi akatae. Hapana, labda nije mimi. Tatizo mtoto wangu. Tunaonana hata nje tu. Kila siku tufanye nje tu. Hamna, tunaonana tu tuongee. Sawa basi njoo. Ni wapi? Mitaa hapa jirani kwenye kona ziliponana, ukifika utaniambia. Sawa basi, tukutane hapo hapo, alisema Clay. Sawa. Clay aliamua kutoka nje ya chumba chake akatembea kuelekea eneo lile lile ambalo alikutana siku zile. Alipofika alimtumia ujumbe kwamba amefika, na baada ya dakika kadhaa kweli binti alikuwa ameshafika pale, wakakumbatiana na kupigana busu. Josephine alionekana mwenye kuwa na hamu ya tendo sana. Kwa siku ile alijipendekeza kiasi kwamba alimfanya Clay aanze kumchezea mwilini. Walisogea ndani kidogo, wakasimama eneo moja lililokuwa sengenge na kuanza kumnyonyana mate, kumnyonya jamaa mate. Baada ya kunogewa sana, Clay alijikuta anajisahau, ndipo akashtuka na sauti za kiume nzito. Nyie wapuuzi nyie, mnatiana hapa kama mbwa nyie, alisema. Ndipo binti akainuka na kuwatizama kisha akashtuka. Mume wangu, alisema kwa mshangao. Kumbe bwana yule mwanamke alikuwa na mume, ila alikuwa mara nyingi anaenda kazini na kurudi baada ya siku kadhaa. Hivi Josephine, una nini lakini? Alimuuliza, lakini wale wenzake wawili walijaribu kumrukia na kutaka kumpiga Clay. Clay alikopa ngumi zao tatu alafu aliwapiga pamoja wote, wakadondoka chini ti. Ikabidi Clay akimbia haraka. Sasa kwa bahati mbaya, wakati anakimbia sengenge ilimchana tumboni yeye pamoja na fulana yake. Aliumia sana na ikabidi akimbie. Alikimbia akiwa anatoa damu tumboni, ikavuja yani kama bomba. Alifika mpaka nyumbani akavua ile t-shirt na kuanza kujifuta damu. Damu ilivuja kama robo saa, lakini baadaye ilipoa na pakawa pamebaki kidonda tayari. Ah, huu ni ufala, alijisemea moyoni, maana alijutia kitendo cha kumfuata yule mwanamke kule kwake. Aliendelea kutulia mpaka alipofika mida yake ya kulala, akalala mpaka saa 11 ndipo aliposhtuka maumivu yalikuwa makali zaidi tumboni. Mbona panauma hivi? Kajeraha kadogo tu, alijiuliza huku akiwasha tochi ya simu na kujimulika. Alipotizama palikuwa pa kawaida, lakini maumivu yake sio ya nchi hii. Yaani alishangaa sana. Aliendelea kujipumzisha huku akisubiri kupakuche aende duka la dawa. Asubuhi ilipofika kama utani vile, Clay alianza kutetemeka kwa homa. Midomo ilimkauka na kushindwa kufanya chochote. Muda wa saa 2 Deborah alikuwa ameketi chini ya ule mti waliokutana jana yake, na alikuwa na rafiki yake mmoja aliyekuwa anaitwa Lily. Deborah, Lily alimuita. Deborah akamwambia, niambie, uko hapo unamsubiri yule kijana bila shaka eh? Amna, unajua yule anadharau sana. Unampenda? Hapana, simpende. Mbona unamgandaganda sana? Utajua tu siku sio nyingi rafiki yangu. Hatukuelewi.
Waliongea maongezi mengi sana, ndipo Lily alimwaga na kuondoka kaenda katika kazi zake. Debora alibaki peke yake na alikuwa hana pressure ya maisha, maana mshahara ulikuwa unaingia kila siku. Aliketi mpaka saa 5 akawa anawaza tu. Mbona leo hapiti au ndo ameshakwenda katika ishu zake za kijambazi? Alikuwa akiwaza kwa akichungulia kama jamaa atatokea, lakini wapi. Debora ni kama vile alikuwa na mawazo ya tofauti juu ya huyo mtu, lakini alikumbuka maneno ya kashfa ambayo Clemence alimpa jana yake asubuhi. Alipokumbuka alisonya na kuamua kuinuka, akashika njia ya kwenda nyumbani alipokuwa akiishi. Alitembea hatua kadhaa, lakini akajiuliza kwa nini nisipitie pale kwao, au ameuawa. Alijiuliza na kuangalia ile njia iliyoelekea kwa jamaa. Aliamua kuishika na kuifuata nyumbani kwa jamaa. Alipofika alikuta pamepoa, hamna mtu pale nje, lakini ndala za jamaa zilikuwepo mlangoni, akajua lazima yupo. Alizitizama ndala huku akijishauri agonge mlango au aondoke. Ghafla akaja jirani na kumkuta binti pale, akashangaa. Habari, shikamoo, alisema binti kwa kujishtukia. Marahaba, vipi? Poa tu, huyu nimemkuta. Sijui ndo nafika, alisema yule mama. Binti alitabasamu kwa aibu. Haya basi, aliongea na kuondoka. Alipopita dirishani alisikia sauti ya jamaa akiongea kiuchovu na simu kwa ndani. Jamani, si nimesema sijisikii vibaya. Sijisikii vibaya. Jamani, si nimesema sijisikii vizuri. Mtumieni mtu aje kunisaidia, alisema kijana huyo. Binti kusikia moyo ulimpiga pa. Akasogea dirishani na kuanza kugonga kwa nguvu. We kaka, we Clay, alisema kwa kugonga mlango. Unaumwa? Aliuliza akiwa dirishani, lakini bado jamaa alizidi kuongea na simu. Fungua mlango Clemence, alisema mtoto wa kike. Nani wewe? Debora. Unataka nini? Nataka nikuone please. Nahisi unaumwa. Nifungulie nikusaidie, alisema mwanamke yule. Haelewi kinachomfanya amjali sana jamaa na utaka kumuona kila mara. Wewe mwanaume, si ufungue. Alipoona jamaa hataki kufungua mlango, binti aliamua kuondoka, lakini hakufika mbali. Akasikia kitasa cha mlango kimefunguliwa, akarudi haraka na kusogea mlangoni. Alipotazama mlangoni hivi alikuta uko wazi. Kabidi aingie haraka na kumkuta mshikaji akiwa tayari kajilaza chali, halafu amevaa boxer tu, kifua wazi na alivyokata. Binti alichuchumaa na kumtizama jamaa, alikuwa ajisikie vizuri. Alikuwa midomo imemkauka kiasi. Vipi, mbona huko sawa? Alisema huku akimtizama tumboni, pana kidonda. Mbona kidonda kiko hapa? Umeumia nini? Yaani nini kimekuumiza? Jamaa kajibu, siko poa. Nimechanwa na seng'enge usiku, alisema. Ndipo binti akamtizama usoni kwa hasira. Seng'enge? Ukiwa wapi? Nakuulizaga kila siku nafanya kazi gani unanifokea. Ona sasa. Nimejua kazi yako. Bado hujaniambia, alisema mtoto wa kike. Kazi gani sasa ambayo umejua? Utajua mwenyewe. Amka tuende hospitalini ukatibiwe hapa, alisema kwa kigusa pembeni mwa kile kidonda. Hapana, siendi hospitalini. Ila achukua pesa kwenye suruali yangu pale, halafu niletee, uende pharmacy yoyote unitafutie vidonge vya kukausha kidonda pamoja na homa. Twende Clay, usiwe hivi, alimsisitiza. Nitaendaje bila kuoga? Basi uoge. Maji ya baridi sana. Naumwa kumbuka. Haya basi, nakutafutia dawa, binti alisema na kuinuka. Suruali ipi? Hii hapo nyeusi kwenye msumari. Sawa. Binti alitoa pesa kwenye mfuko, kwenye nguo, alafu akatoka na kwenda kwenye duka la dawa. Alipofika katika duka la dawa alimueleza muuguzi kila kitu, hivyo akapewa dawa na kurudi nazo. Akiwa anatembea njiani, simu yake iliita na kupokea. Hello. Hello, tumemkamata mmoja wa wahusika wanaua watu kule porini. Ehe, amekamatiwa wapi? Kule kule wakati wa doria. Sawa, nitakuja hapo ofisini baadaye baadaye. Okay. Binti aliendelea mpaka alipofika kwa jamaa. Akampatia zile dawa. Hata hivyo Clay alimeza na kuendelea kujipumzisha. Binti aliketi pembeni kwenye ukuta chini kabisa sakafuni na kumtizama. Kwa nini unapenda kulala chini wakati unaonekana una hela? Kwa nini nyumba kama hii usinunue vitu vyako vya kutosha?
Ukaweka ndani? Aliuliza swali la msingi binti, lakini Clay alitulia tu. Nijibu Clay, kwa nini hutaki kununua hata kitanda wewe? Mwanaume unaonekana una pesa kabisa. Nitanunua nikipenda, ila kwa sasa hapana. Ah, ila pesa unayo. Kwa nini nisiwe nayo? Alisema usinichanganye. Usinishangae, siku hizi watu tunafanya kazi mtandaoni. Nilikuwa nimeshika simu, sio kwamba na chat, niko kazini, alisema mtaalamu. Unaweza kunipa simu yako? Ya nini? Nione unafanya kazi gani? Huwezi ukajua hata kama ukinitizama. Mimi naiomba. Haya, chukua basi. Mtaalamu alisema huku akimnyoshea mkono na kumpa binti simu. Ina nywila, yani password. Password je? Irene alimtajia password. Makubwa. Umeandika jina la mkewe? Aliuliza. Hilo alikuhusu, fanya unachotaka kwenye simu. Binti aliumia sana moyo, hata ule rafiki tu wa kawaida alikuwa haupati. Alivyo ajabu, baada ya kutoa password aliingia kwenye upande wa message, kuna cheche alizokutana nazo sio za mchezo. Message ya kwanza juu, Rose. Siku hizi uko busy sana mume wangu. Ya pili, Lea, nitakupenda daima Rahim. Ya tatu, Queen, unakuja lini Same? Mimba inanisumbua alafu nataka dudu abaid. Binti aliguna na kumtizama Clay ambaye alikuwa anajipapasa papasa tumboni kwenye kidonda. Wewe, jina lako halisi ni nani? Binti aliuliza. Jamaa akajibu Clemens. So kila mwanamke unayekutana naye unamtajia jina tofauti. Jamaa akauliza kivipi? Hizi meseji zako hazijambo. Sipati picha mpenzi wako akishika hii simu. Yaani anaweza akafa na pressure. Wewe umesema unaenda kuangalia kazi unayofanya, sasa kwenye message unatafuta nini? Hamna, nimeamua tu. Usijaribu tena. Huko kuna moto utaungua, alisema kwa kitabasamu. Halafu unacheka unaona unayofanya ni mazuri. Binti aliuliza, lakini Clay alikaa kimya tu. Halafu kesho nitaondoka naenda Arusha, alisema binti. Sawa, mshikaji alijibu kiufupi tu. Nitakaa wiki mbili. Sawa. Okay, Clay, kwa heri. Nimeshakuona inatosha, alisema binti na kuinuka akatoka kwa hasira. Alionekana hajapenda kabisa tabia ya Clay anavyomjibu kiufupi. Alitembea binti mpaka njiani akaanza kujilaumu. Hata naona tena mwanaume huyu anadharau sana. Sawa, sitoruka tena karibu yake. Aletee mpelelezi mwingine. Binti aliongea kwa hasira halafu akachukua simu na kumpigia mkuu wake wa kazi. Mkuu, nimekubali nimeshindwa kazi. Sihitaji tena hii kazi. Sasa aende mtu mwingine, alisema binti na kuondoka. Jamani, nini kitaendelea? Basi ni kombe tu mpenzi msikilizaji wa Mtungi Simulizi na mpenzi msikilizaji wa Binti Malavi Davi, Madam Trish. Tukutane katika sehemu ya tatu tujue nini kilijiri. Je, kweli Debora kaacha upelelezi ama inakuwaje? Nini hatima yake?